Namzungumzia playmaker Charles Ahoua ni mzuri sana, ni mzuri mno kufanya mipira ya penetration, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza set pieces kwa maana kwamba mipira ya faulo, lakini pia ukijaribu kutazama kutengeneza nafasi ya magoli, Charles Ahoua bado huenda ikawa ligi aliyotokea na hapa nchini kwetu Tanzania imeonekana Watanzania tunapenda sana mpira, kwa hiyo hiyo pia inaweza ikamtengenezea ile pressure. Ametokea Abidjan, kwa maana kwamba ukijaribu kutazama fanbase ya Abidjan na ukijaribu kutazama fanbase ya mashabiki wa Simba unaona kabisa ni vitu viwili tofauti, ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo Simba ni big contender kwa maana kwamba ni klabu kubwa barani Afrika, ipo nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika, lakini ukitazama Abidjan wao hawapo katika ubora huo katika zile rinki za CAF, kwa maana kwamba hawana huo uwezo wa kuingia kule ama uwezo wao umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo ukienda kucheza timu ambayo ipo katika nafasi 7 kwa ubora barani Afrika ikiwa na alama 39, kwa maana kwamba kuwepo katika pale ile nafasi ya 7. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo huenda vikawa vinamtengenezea hiyo pressure ya kutokufanya vizuri ama kuwa mtulivu katika kutengeneza nafasi za magoli, ingawa kiwango cha jana alikuwa amekionyesha vizuri kweli kweli. Alikuwa anajaribu sehemu ambapo alikuwa anajaribu kutoa pasi kwa wakati alikuwa anatoa, sehemu ambapo alikuwa anahitaji kuanzisha mashambulizi alikuwa anafanya. Kwa hiyo moja kati ya performance nzuri ambayo jana imeweza ameonyesha coach nani Charles Ahoua, so good, imekuwa ni vizuri sana. Kwa mimi binafsi naweza nikasema kwamba man of the match kwenye mchezo wa jana kwa upande wa Simba naweza nikampa Charles Ahoua, kutokana ukijaribu magoli yote matatu ambayo Simba jana wamecheza wameshinda, chanzo cha hayo magoli yalianzia katika mguu wake yeye. Mchezo wa kwanza, goli la kwanza ambayo ameshinda Kibu Dennis Prosper ulikuwa ni mpira wa set pieces, kwa maana kwamba mpira wa faulo. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye alienda kupiga ule faulo, lakini mwisho wa siku ikienda kumgonga, akaenda kupiga kichwa Che Malone Fondoh, mpira ukawa upo chini unazagazaga, Kibu Dennis akamalizia. Ukienda kwa upande wa goli la pili hivyo hivyo, nafasi ilianzia kwake kwa Charles Ahoua, ndipo kaenda kwa Joshua Mutale, Joshua Mutale akaureceive kwa mpira kwa Ateba, kamba imekuwa goli. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo yeye magoli yote matatu ulianzia katika mguu. Ukienda kwa mfumo na kanuni za michuano ya kitaifa hii ya Afrika, kwa maana kwamba kama ulitoa sare ya bila bila katika uwanja wako wa nyumbani na ukienda ugenini ukitoa sare ya 1-1, 2-2, wewe ambaye uliyetoa sare ya bila bila katika uwanja wako wa nyumbani unakuwa unapata advantage kubwa sana ya kusonga mbele. Kwa hiyo Tripoli wao walikuja na ile dhamira ya kuja kuzuia na kufanya attacking, kwa maana kwamba kuzuia na kushambulia kwa mfumo wa counter attack. Lakini kipindi wao wanafikiria hilo, Simba naye kocha mkuu wa Simba Fadlu yeye alikuwa na dhamira nyingine kabisa. Dakika 15 za kwanza aweze kuwashambulia na kuwatengenezea pressure kwa upande wa mabeki wa Tripoli na Simba hilo. Kipindi yeye Simba anaenda kufanya mashambulizi ya haraka zaidi na kuweza kupata matokeo kwenye kipindi cha kwanza, dakika 15 za kwanza, kipindi iko ndio walikuja kufanya ile mistake ya kipindi cha kwanza. Dakika 17 kati ya dakika 15 za mwanzo Simba aliweza kuruhusu goli. Kwa sababu gani? Simba alikuwa ana ule mfumo wa kwenda kushambulia kwa haraka zaidi na kuweza kumiliki mpira, yaani kwa maana kwamba kutawala ule mchezo. Yote hayo pia aliweza, lakini mpira wa faulo unaenda kati, anaenda kugonga Che Malone Fondoh, Francio Mabululu anakuja kumalizia kwa mpira wa mguu. Kwa hiyo dakika 17 zile zilienda kuinua morali kwa upande wa klabu ya wachezaji wa klabu ya Simba. Ukitazama uso wa kila mchezaji wa Simba baada ya matokeo yale, unaona kabisa walikuwa wameshakubali, kwa maana kwamba tumeshafungwa, no doubt, kwa maana kwamba turudi mchezoni, twende tukarudishe lile goli ambalo waliofungwa. Ukimtazama Che Malone Fondoh kwa lile kosa ambalo alilolifanya, alikiri kweli hili ni kosa.
Lakini ukienda kwa nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Mohamed Hussein Tshabalala, ni pia aliona hilo kweli tumefanya makosa, lakini makosa ambayo sisi tuliyofanya haiwezekani tukaendelea kuyawaza yale makosa ambayo waliyafanya. Bonge moja la mechi imepigwa counter attack, imepigwa tunasema walipindua matokeo kwenye dakika 10 za kwanza. Baada ya Simba kutanguliwa goli la kwanza, Simba wakarudi mchezoni na kufanya sasa mashambulizi ya haraka zaidi. Kwa upande wa Tripoli, wao walishakuwa na imani kwa maana kwamba tumeshaweza kuwatangulia goli moja hawa. Kwa hiyo sisi cha kufanya ni kutuliza morali, ni kutuliza pressure ili wao watakapokuja tujae katika goli letu tuweze kulinda, alafu wao Simba tuwache wamiliki mpira. Kwa hiyo Tripoli wao waliwini hapo, lakini kipindi Tripoli anajaribu kuyawaza hayo, kocha Fadlu Davids akasema kwamba washambulieni kwa haraka zaidi, msiwape chance ya kufikiria, msiwape chance ya kumiliki mpira, msiwape chance ya kuhitaji kujua nini ambacho kinachoenda kuwatokea. Lakini mechi ilikuwa nzuri kwa upande mmoja na upande mwingine Simba walideserve kuweza kupata matokeo kutokana na kile ambacho walichokuwa wamekiandaa katika uwanja wa mazoezi. Hii Simba itakuwa ni mara yake ya sita kuelekea katika michuano ya kufuzu hatua ya makundi, kwa maana kwamba klabu bingwa barani Afrika ni mara mbili, mara nne, lakini kwenye kombe la shirikisho CAF Confederation Cup hii itakuwa ni mara ya pili. Msimu uliopita walienda shirikisho wakaenda kukutana na Orlando Pirates katika uwanja wa Afrika ya Kusini. Mkwaju wa penalty Simba iliwaamuru kuondoshwa katika mashindano hayo, lakini hii ni hatua ya mara mbili sasa Simba anaenda kwenye kombe la shirikisho. Ukijaribu kuwatazama opponent ambao Simba ataenda kukutana nao au kwenye ile group stage kombe hili la shirikisho, watu wa timu ambazo ni nguli, timu ambazo anaweza yeye akawatengenezea pressure, lakini ukimwondoa USM Alger, moja kati ya vilabu bora msimu uliopita aliingia katika mfumo wa fainali msimu wa majuzi uliopita. Msimu huu ambao uliopita RS Berkane anaenda kuichukua taji. Kwa hiyo mabingwa wote wa kombe la shirikisho barani Afrika wote wapo kule, kwa maana kwamba USM Alger, RS Berkane yuko pia na Zamalek. Zamalek iko vizuri. Msimu uliopita alishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini msimu huu kidogo mambo ameenda tofauti, ameenda kujikuta anaangukia kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo moja kati ya mechi ambazo ni nzuri na moja kati ya advantage ambayo Simba anahitaji kwenda kuifanya katika hatua za mbele. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kungoja nini ambacho wao watakavyoona itakuwaje katika michuano hiyo uko mbeleni, ni swala tu la muda. Lakini pia ukiachana na hilo ni kuhusiana kwa ujio wa Elia Mpanzu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jana. Elia Mpanzu tulimuona na baadhi ya mashabiki na pia ni kama vile walikuwa na kukumbwa na ile butwa wa kuweza kuamini vile ambavyo ilivyokuwa ikizungumzwa katika mitandao ya kijamii. Elia Mpanzu amesajiliwa na klabu ya Simba, lakini wengine walikuwa wanaamini na wengine walikuwa hawaamini. Lakini kitu ambacho kilichoonekana jana katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa ni dhahiri wa shahiri, mashabiki wameweza kuamini kile ambacho kilichoweza kufanywa na uongozi. Ameweza kusajiliwa kwa mkataba wa miaka 2, lakini ukitazama fedha ambazo Simba walipoweza kuzitoa fedha hizo, unaona kabisa ni fedha nyingi kweli kweli. Nini maana ya kusajiliwa kwa Elia Mpanzu kwenye kikosi cha Simba? Ukijaribu kumtazama Elia Mpanzu na ukitazama namba ambayo yeye Elia Mpanzu anayoitumia, moja kati ya wachezaji bora kweli kweli, ukianza na usafu wa washambuliaji wanaotokea pembeni. Elia Mpanzu ni kiungo mshambuliaji ambaye ni kiungo mshambuliaji anayetokea pembeni, kwa maana kwamba ni wing back ya kulia na wing back ya kushoto. Ana uwezo wa kucheza upande wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza upande wa kulia. Na ukijaribu kukitazama kikosi cha Simba, huduma ya Elia Mpanzu kuna umuhimu wa Simba kuweza kufanya usajili huu wa Elia Mpanzu kwenye kikosi hiko cha Simba. Unaweza ukasema yes, Ni wakati mzuri wa Elia Mpanzu kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Ukitazama mahitaji ya kocha mwenyewe Fadlu Davids. Ukienda kwa upande wa Joshua Mutale, Joshua Mutale ni mchezaji mzuri, lakini naweza nikasema kwamba ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji hatari, ila ni mchezaji machachari, kwa maana kwamba kuna muda timu inahitaji huduma yako wewe ili uweze kuisaidia timu kutoka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa upande wa Mutale hilo kwake mimi silioni, kwa sababu huenda ikawa ni ugeni wa ligi, huenda ikawa ni ugeni wa kijiografia, unaweza ukasema kwamba ni ugeni wa fanbase ya mashabiki wa klabu ya Simba, huenda ikawa hiyo inamuingiza katika matatani. Ukijaribu kwenda kutazama fanbase ya mashabiki wa Power Dynamo pale nchini Zambia, na ukijaribu kutazama fanbase ya mashabiki wa klabu ya Simba, unaona dhahiri wa shahiri, kwa maana kwamba Simba wana fanbase kubwa sana ya mashabiki na wana ile mentality ya mashabiki wao kuwa support, na katika viwanja vyao vya mashindano mashabiki wa Simba wanakuwa wanajaa sana. Lakini ukienda kule ambapo Mutale alipotokea Power Dynamo, ile fanbase ya mashabiki kujaa katika viwanja inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo huende ikawa anatengenezewa pressure kwa sababu yeye timu ambayo aliyotokea ina uwezo mdogo sana kwa kumiliki kwa mashabiki. Kwa hiyo huenda ikawa ile pressure inamtengenezea kuhitaji kufanya maamuzi haya, lakini kipindi ambacho yeye anafikiria kufanya hayo maamuzi anakuwa adui ameshamkaribia na kuweza kufanya makosa. Kwa hiyo kuja kwa Elia Mpanzu kwenye kikosi hiko cha Simba, moja kati ya vitu bora ambavyo Simba ataenda kunufaika kwa upande wa washambuliaji wanaotokea pembeni. Ukitazama kikosi cha jana ambacho Fadlu ameanza nayo, ameanza na Musa Kamara. Tunafahamu ubora wa Musa Kamara katika michezo iliyopita, michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwa upande wa kushoto na upande wa kulia, kwa maana kwamba hawa mabeki wa kushoto na beki wa kulia Shomari Kapombe, na ukienda kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Ukitazama kwa ubora wa hawa watu wawili, experience, exposure na confidence walizokuwa nazo katika mashindano haya ya kimataifa, huwezi ukawaweka bench kwa sababu rekodi yao inawabeba, rekodi yao inawapa kile ambacho wao wanachostahiki kuwepo katika uwanja wa mashindano, hususan katika michuano hii ya kimataifa. Ukienda 4 na 5, Che Malone Fondoh, kwa maana kwamba huu ni msimu wake wa pili. Msimu wa kwanza waliweza kuishia robo finali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Karaboue Chamou huu ni msimu wake wa kwanza kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini pia ukienda kwa Abdurazak Hamza ambaye jana aliweza kupata nafasi, utakuwa ni mchezo wake wa kwanza katika mashindano ya kimataifa. Tumeona ubora ambao aliokuwa ameuonesha Abdurazak Hamza. Lakini ukienda kwa upande wa juu pale, ukienda upande wa juu kwa maana kwamba old midfielder alikuwepo Yusuf Kagoma. Bonge moja la performance ambayo Yusuf Kagoma ameweza kuionyesha siku ya jana. Aliweza kublock ile mianya yote ya timu pinzani kuja kuishambulia golini kwa upande wa golikipa Musa Kamara, lakini Yusuf Kagoma alikuwa na uwezo wa kuweza kuficha ile mianya na kuwafanya Al Ahli Tripoli kuto kujiuliza wapi ambapo wanapohitaji kupenyeza mipira hiyo ya kushambulia. Lakini performance nzuri sana. Lakini kama endapo Elia Mpanzu yuko pale, kwa maana kwamba ataenda kusaidiana na hii safu. Niliongea juzi kwenye hapa hapa nilisema kwamba ili Simba iweze kupata matokeo ya haraka zaidi na ili Simba iweze kupata matokeo aanze kwa Kibu Dennis Prosper, na kweli nadhani kocha Fadlu Davids huenda ikawa alipata nafasi ya kunisikiliza yale maoni ambayo nilikuwa nimeyaona, kwa sababu mechi nilisema ili Simba iweze kupata matokeo katika mchezo huu wa marudiano inamfaa Kibu Dennis Prosper. Prosper Kibu ana advantage si chini ya advantage mara tatu, kwa sababu Kibu ana uwezo wa kushuka chini kuja kuwazuia ama kwamba kuja kuwasaidia mabeki wake, lakini pia Kibu pia ana uwezo wa kukupa ofa ile nguvu ya timu pinzani. Kibu ana uwezo wa kwenda kushambulia katika lango la mpinzani, hata mabeki wenyewe wakijaribu kumgonga mara kwa mara, Kibu haoneshi hiyo hali ya kuumia. Kwa hiyo ni moja ya mchezaji ambaye ni mbishi, kila anavyokuja na yeye ndo anazidi kuja, kila unavyomfuata na yeye ndo Naye ndo anazidi kukufuata. Kwa hiyo upande wa Al Ahli Tripoli wao walikuwa na ile imani ya kuona huyu ni mchezaji mgumu kweli kweli, na kweli imeenda kulipa goli la kusawazisha, wana level scoreboard. Kibu Dennis anairudishia klabu yake ya Simba. Kwa hiyo nilisema tangu awali, ili mechi hii Simba aweze kushinda, basi inamfaa Kibu Dennis Prosper aanze. Na kweli kocha Fadlu aliyasikia maoni yangu na aliyasikia kile ambacho nilichokuwa nimekisema. Kweli kocha akajaribu kumuingiza Kibu Dennis Prosper kwa ajili ya kuja kutengeneza pressure kwa upande wa wapinzani. Ile mechi ilikuwa haimfai Balua kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu Balua ni soft player, kwa maana kwamba ni mchezaji wa kawaida, unaweza ukamgonga mara ya kwanza akawa akasita kuja tena, lakini ukamgonga mara ya pili, mwisho wa siku unaweza ukapoteza nafasi nyingi sana kwa upande wa Balua. Kwa hiyo walipokuwa wameanza na Kibu Dennis Prosper, so far so good, imeenda kumlipa. Kwa hiyo kitu ambacho Simba wanahitaji kwenda kukifanya siku za mbeleni kwa usajili huu wa Elia Mpanzu, naona kabisa itaenda kuwasaidia kwa sababu Elia Mpanzu ana ukariba wa kufanana na Kibu Dennis Prosper, kwa sababu Mpanzu naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao akija mara ya kwanza ukimgonga haumii, akija mara ya pili ukimgonga wala hasiti, akija mara ya tatu ukimgonga wala haoneshi ile doubt, kwa maana kwamba ameumia. Kwa hiyo moja kati ya wachezaji wabishi kweli kweli. Kwa hiyo ukijaribu kutazama hizi wingback ambayo Simba wamejaribu kuongeza nguvu katika michuano hii ya CAF, huku upande wa kulia kuna Elia Mpanzu na upande wa kushoto kuna Kibu Dennis Prosper. Hawa wote watakuwa wanafanya zile mikimbio ya haraka zaidi. Unaweza ukawahamisha au wana uwezo wa kujihamisha wenyewe kutoka nafasi nyingine kwenda nafasi nyingine. Kwa hiyo huyu ana uwezo wa kucheza kama namba 7, lakini pia huyu ana uwezo wa kucheza kama namba 11. Wote hawa wana uwezo wa kukimbia, wote hawa ni wabishi. Lakini mechi nyingine ambayo Simba itaenda kutengeneza ile build up, ile tunasema ile triangle kwa wachezaji wa kati, wale viungo wa kati ambao wataenda kutengeneza pressure kwa timu pinzani, kama kocha atakaa na kufikiria chini kuwepo kwa Awesu Ali Awesu, kwa sababu mchezo wa jana naweza nikasema kwamba nafasi za magoli zimeweza kupatikana kutokana na kila mchezaji alikuwa na ile morali ya kuweza kwenda kuwashambulia, lakini kama Tripoli wangejaribu kufinya ile mianya ya Simba walivyokuwa wanaenda kushambulia, basi naona kabisa Simba ingekuwa mechi ngumu sana, kwa sababu ukitazama kikosi cha Simba hakuna yule mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Namzungumzia playmaker Charles Ahoua ni mzuri sana, ni mzuri mno kufanya mipira ya penetration, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza set pieces kwa maana kwamba mipira ya faulo. Lakini pia ukijaribu kutazama kutengeneza nafasi ya magoli, Charles Ahoua bado huenda ikawa ligi aliyotokea na hapa nchini kwetu Tanzania imeonekana Watanzania tunapenda sana mpira, kwa hiyo hiyo pia inaweza ikamtengenezea ile pressure. Ametokea Abidjan, kwa maana kwamba ukijaribu kutazama fanbase ya Abidjan na ukijaribu kutazama fanbase ya mashabiki wa Simba unaona kabisa ni vitu viwili tofauti, ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo Simba ni big contender, kwa maana kwamba ni klabu kubwa barani Afrika, ipo nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika, lakini ukitazama Abidjan wao hawapo katika ubora huo katika zile rinki za CAF, kwa maana kwamba hawana huo uwezo wa kuingia kule ama uwezo wao umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo ukienda kucheza timu ambayo ipo katika nafasi 7 kwa ubora barani Afrika ikiwa na alama 39, kwa maana kwamba kuwepo katika pale ile nafasi ya 7. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo huenda vikawa vinamtengenezea hiyo pressure ya kutokufanya vizuri ama kuwa mtulivu katika kutengeneza nafasi za magoli, ingawa kiwango cha jana alikuwa amekionyesha vizuri kweli kweli. Alikuwa anajaribu sehemu ambapo alikuwa anajaribu kutoa pasi kwa wakati, alikuwa anatoa sehemu ambapo alikuwa anahitaji kuanzisha mashambulizi alikuwa anafanya. Kwa hiyo moja kati ya performance nzuri ambayo jana imeweza ameonyesha coach nani Charles Ahoua, so good, imekuwa ni vizuri sana. Kwa mimi binafsi naweza nikasema kwamba man of the match kwenye mchezo wa jana kwa upande wa Simba naweza nikampa Charles Ahoua, kutokana ukijaribu magoli yote matatu Ambayo Simba jana wamecheza, wameshinda, chanzo cha hayo magoli yalianzia katika mguu wake yeye. Mchezo wa kwanza, goli la kwanza ambayo ameshinda Kibu Dennis Prosper ulikuwa ni mpira wa set pieces, kwa maana kwamba mpira wa faulo. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye alienda kupiga ule faulo, lakini mwisho wa siku ikienda kumgonga, akaenda kupiga kichwa Che Malone Fondoh, mpira ukawa upo chini unazagazagaa, Kibu Dennis akamalizia. Ukienda kwa upande wa goli la pili hivyo hivyo, nafasi ilianzia kwake kwa Charles Ahoua, ndipo kaenda kwa Joshua Mutale, Joshua Mutale akaureceive kwa mpira kwa Ateba, kamba imekuwa goli. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo yeye magoli yote matatu ulianzia katika mguu wake. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kile ambacho Simba yeye atakachokiona kwake ni kinafaa katika mchezo, katika nafasi nyingine ambazo Simba ataenda kushiriki. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona. Ukienda kule kombe hili la shirikisho nilikwambia mara ya kwanza majiant ambao wapo kule, yuko USM Alger, bingwa huyu msimu uliopita wa juzi, yuko RS Berkane naye pia ni bingwa wa msimu uliopita 23-24. Kwa hiyo hawa ndio ambao ni majiant katika mataji hayo. Msimu wa tatu uliopita nyuma, kabla USM Alger kuchukua kombe taji hilo dhidi ya Dar es Salaam Young African, alichukua RS Berkane, na msimu wa jana pia amechukua RS Berkane. Kwa hiyo moja kati ya vilabu bora ambao ni makombe yao haya ni kombe hili la kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tusubiri, kocha wa Simba anahitaji kutuliza mfumo wake wa akili, anahitaji kuziba masikio yake, kwa maana kwamba aende katika uwanja wa mazoezi, aende kufanyia kazi yale makosa ambayo waliokuwa wanayafanya katika uwanja wa mashindano. Basi kocha Fadlu anahitaji kwenda kutuliza akili yake na kwenda kutengeneza mbinu mbadala. Baada ya hapo Simba watasafiri kutoka hapa mkoani Dar es Salaam kwenda kule visiwani Zanzibar kwenda kuwakabili Azam Football Club. Ni mchezo wa ligi kuu. Ukijaribu kutazama msimamo wa ligi kuu, Simba ikiwa na alama 6, magoli ya kufungwa na kufunga ni magoli 7. Ana advantage ya magoli 7 na yeye ndiye ambaye mwenye magoli mengi sana, ikiwa ligi inaongozwa na Singida Black Star, kwa maana kwamba wana idadi ya michezo ambayo ni mingi kuliko Simba. Simba yeye amecheza michezo miwili tu, huku wapinzani wao Dar es Salaam Young African wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja. Kwa hiyo Yanga ataenda kusafiri mpaka mkoani Mbeya kwenda kuwakabili Ken Gold. Simba yeye atasafiri kutoka hapa mpaka pale visiwani Zanzibar kwenda kuwakabili Azam Football Club. Azam nao pia wakiwa wameanza vibaya, lakini kwa hivi sasa wamekuwa na mwendelezo mzuri baada ya kumfunga KMC magoli 3-1. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa amejiandaa vizuri katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, basi ataenda kufanya vizuri katika siku za zijazo. Bana, hii ilikuwa ni Sports Update. Tulikuwa tunajaribu kukupitisha kwa haraka haraka kwa matukio ambayo yaliokuwa yametokea jana katika mchezo wa shirikisho barani Afrika, na imani ya kwamba umeenjoy kile ambacho nilichokuwa najaribu kukusamalizia kile ambacho kilichokuwa kimetokea jana. Tukutane saa nyingine na wakati mwingine. Timu ya BM News pia tutasafiri kutoka hapa Dar es Salaam na kufika kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukusanyia matukio yote yanayotokea pale visiwani Zanzibar katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo utaenda kupigwa Septemba 26 ambapo Azam ndiye mwenyeji. Mchezo huu ameuamuru kwenda kupeleka kule visiwani Zanzibar kwa lengo la kwenda kutafuta wote hao watakuwa ni neutral ground, kwa maana kwamba wote Azam na uwanja wake wa nyumbani na Simba na uwanja wake wa nyumbani, lakini tu yote hii ni kwa sababu ni umoja wa mataifa haya mawili, kwa maana kwamba visiwani na huku bara. Kwa hiyo naona kasa tunaenda kutengeneza huo umoja. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona timu hii ya kutoka hapa ofisini. Tutaenda huko visiwani Zanzibar, tunakuonyesha matukio yote ambayo yanayoenda kutokea huko popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza ukatufollow hapo kupitia Facebook, Twitter na mtandao wa X. Pia tunapatikana kupitia BM News TZ, lakini utakuwa ni mchoyo wa fadhila ukienda kwenye page yetu ya YouTube pale unaenda kusubscribe ili kuweza kupata habari mbalimbali na update mbalimbali, ili kuwa wa kwanza zaidi kupata habari za kimichezo na habari za kiburudani zote.
Tutakuwa tumekuwekea hapo. Kwa hiyo matukio yote tutakuwa tumekuwekea hapo YouTube, tutakuwa tumekuwekea hapo Facebook, tutakuwa tumekuwekea Instagram, pia tutakuwekea pale mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unatambulika kwa mtandao wa Twitter, lakini kwa hivi sasa unatambulika kwa mtandao wa X. Kwa hiyo matukio yote utaenda kuyapata hapo. Asante sana kwa fundi mitambo ambaye wao wamehakikisha mambo haya yakienda vizuri zaidi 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 zaidi. Wamehakikisha picha imekuwa angavu kweli kweli, wamehakikisha sauti imekuwa mubashara, sauti isiyokuwa na mawimbi, mambo yakienda kuwa mazuri zaidi. Nyuma kamera yuko mwanadada mrembo kweli kweli.